Ambapo muungano wa Azimio One Kenya umeonya viongozi waliochaguliwa chini ya mrengo huo dhidi ya kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza, wakisema ni kinyume na mkataba waliotia saini kabla ya uchaguzi mkuu.
Mtazamaji, haya yanajiri baada ya Rais mteule William Ruto kuwapokea baadhi ya viongozi waliochaguliwa chini ya vyama vya mrengo wa Azimio.
Mwanahabari Bridget Ngana na taarifa hiyo kwa kina.
Kawira Mwangaza, gavana mteule wa kaunti ya Meru, hii leo alikutana na rais mteule William Ruto. Kawira aliyeshinda kiti chake kama mgombea huru amejiunga na mrengo wa Kenya Kwanza. Hii ikiwa wiki iliyoshuhudia baadhi ya wagombea huru na wanachama wa vyama vilivyo chini ya mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya wakiegemea upande wa naibu rais, jambo ambalo limewachachawiza viongozi wa Azimio wakidai linatendeka kinyume na sheria.
Our Political Parties Act, under which coalitions are built, stipulates very clearly that anybody leaving a coalition, there is a process. So for the deputy president to start wooing people or enticing them to leave a coalition without the requisite legal provisions, it's either a display of impunity or gross ignorance of the law of the land. I think knowing him, his true colors are showing. Lack of respect for the rule of law and a deficit of democracy.
We in Jubilee, if we get your waywardness behavior as a member of parliament or member of the county assembly, if we see you moving from one end to the other, remember we had pre-election coalition agreements, which we will want to remain faithful to. And if we are to make any changes, we will make changes as a party. And
Wanaazimio sasa wanasema huenda viongozi hao walijiunga na Kenya Kwanza baada ya kinara wa Kenya Kwanza, Rais mteule William Ruto, kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu, swala ambalo Karua anasisitizia kuwa ushindi huo si halali.
So it is premature for somebody to start trying to disorganize political parties illegally, unlawfully. And I would urge that Kenyans and members concerned be warned, and I would urge the deputy president of an outgoing government to acquaint himself with the laws of the land.
I see the deputy president, really, again, just with the same behavior, conning some young people who were elected in parliament that you can move. You cannot. In fact, those young people risk losing their seats even before they are sworn in.
We are working as Azimio and we want to keep that unity for now and for the future.
Azimio sasa imelenga kufanikisha kesi yake katika mahakama ya upeo na kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais, huku msemaji wa kampeni za Raila Odinga, Profesa Makau Mutua, kwa barua kwa vyombo vya habari alisema, namnukuu, "Tunajua vyema anaeneza propaganda kuleta dhana kwamba ndiye mshindi wa kweli. Mahakama itatoa uamuzi wa mshindi halisi na tuna imani kwamba tulishinda uchaguzi. Kwa nini Bwana Ruto ameanza kubabaika na kutumia mbinu zisizokuwa halali na za kifisadi kukiuka sheria? Tunawahimiza Wakenya kung'amua waziwazi unafiki wa Bwana Ruto na harakati zake za kupuuza sheria. Tunawaomba wafuasi wetu na waliochaguliwa kupitia Azimio au hata wateule huru kuwa na subra na wastik. Tunawaomba wafuasi wetu na waliochaguliwa kupitia Azimio au hata wateule huru kuwa na subra na kusimama kidete kulinda demokrasia yetu." Kufikia sasa chama cha UDM na wabunge wote chini yake pamoja na magavana wamehama mrengo wa Azimio, huku baadhi ya wanachama wa chama cha Upya, KANU, NAPK pamoja na wabunge kadhaa waliochaguliwa wakiwa huru na gavana mteule wa Meru Kawira Mwangaza wamejiunga na upande wa rais mteule William Ruto. Mrengo wa Azimio haujawasilisha kesi mahakamani na una hadi Jumatatu ijayo adhuhuri kuwasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.